Wakati binti yangu mdogo Charity alipokuwa na umri wa karibu miaka 2.5, hakuweza kutamka z yake na aliniletea vitabu fulani ili nimsomee jioni moja, na akaketi kwenye mto kando yangu tayari kusikiliza. Lakini kabla tu sijaanza kusoma, alinitazama na akatabasamu na kusema, "Wewe ni friend wangu bora." Je, hiyo si mzuri? Wewe ni mpenzi wangu bora. Sasa lazima nikubali, alisema jambo lile lile kwa mama yake, lakini hiyo ni kando ya uhakika. Vema, tunaposafiri kwa meli kurudi katika Warumi 8, na ninataka kukushukuru kwa kusafiri pamoja nami katika safari hii ya hekima. Kwa njia, Mtume Paulo ametutambulisha kwa rafiki yetu wa kimungu mwaminifu wa milele. Kwa kweli, dunia nzima leo inaweza kugawanywa katika makundi mawili, watu walio na rafiki huyu na watu wasio na rafiki huyu. Sasa rafiki huyu anayeelezwa hapa na Paulo ni Roho Mtakatifu. Unapoweka imani yako katika kazi ya upatanisho ya Kristo msalabani, kwa niaba yako unakuwa patakatifu, hekalu la Roho Mtakatifu. 1 wa Korintho saa 6:19. Sasa Paulo ataanza mfululizo wa kulinganisha unaoonyesha tofauti kati ya muumini ambaye anaishiwa na Roho na asiyeamini ambaye hana Roho. Warumi 8. Sasa hapa kwenye mstari wa 5 Paulo anaandika, kwa maana wale waishio kwa kufuata mwili huyaelekeza mawazo yao kwenye mambo ya mwili, lakini wale waishio kwa kufuata Roho huyaelekeza mawazo yao kwenye mambo ya Roho. Hivyo Paulo hapa kwa kweli anaelezea na kulinganisha mielekeo miwili tofauti. Neno la Kigiriki linalotafsiriwa kama kuweka mawazo yao juu ya linamaanisha kile ambacho moyo wa mtu unatamani sana, kile ambacho tungeita kulewa na kitu fulani. Je, umejitoa kwa kitu gani? Kweli ni kwamba kile ambacho umejitoa nacho, unachokipenda, ndicho unachokifikiria, ndicho unachokifuatilia, na kwa kusema ukweli, hicho ndicho unachokuwa. Tafsiri moja ya Mithali 23:7 inaweka hivi: kama mtu anavyofikiri moyoni mwake ndivyo alivyo. Kile kinachoshika akili yako ndicho kinachotawala maisha yako. Sasa Paulo anaenda hatua moja mbele na kufanya utofauti kati ya hatima mbili. Anaandika hapa kwenye mstari wa 6, kuweka mawazo juu ya mwili ni mauti, lakini kuweka mawazo juu ya Roho ni uzima na amani. Kwa maneno mengine, kuishi kwa ajili ya mwili wako, kuishi kwa ajili ya pesa zako, starehe zako, vitu vya duniani, basi hiyo inaleta maisha kama ya kifo hata kabla hujafa. Lakini kumtafuta Roho kunaleta kusudi katika maisha yako na amani moyoni mwako hata leo. Unajua, watu wasio na furaha kabisa ambao unaweza kuwajua ni wale ambao wana pesa nyingi za ziada lakini hawana kusudi lolote maishani zaidi ya anwani yao ndogo na maisha yao madogo. Watu wasio na furaha na wasioridhika kabisa ambao utawahi kukutana nao wanaishi kwenye nyumba nzuri, lakini wana mioyo na maisha matupu. Ni Roho wa Mungu pekee anayeweza kutoa uzima na amani. Sasa hapa katika mstari wa 7 hadi 11, Paulo atafanya muhtasari wa matokeo ya tabia hizi mbili na marudio haya mawili. Anaandika hivi: kwa kuwa nia ya mwili ni uadui na Mungu. Naam, hiyo ni Warumi 1, kwa maana haitii sheria ya Mungu. Naam, haiwezi. Hao ni Warumi 2, wale waufuatao mwili hawawezi kumpendeza Mungu. Hiyo ni Warumi 3 na 4. Lakini ninyi hamufuati mwili, bali mwaifuata Roho, ikiwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu. Yeyote asiye na Roho wa Kristo si wake. Lakini Kristo akiwa ndani yenu, ingawa mwili umekufa kwa sababu ya dhambi, basi Roho huyo ni uhai kwa sababu ya haki. Naam, hiyo ni Warumi 6 na 7. Ikiwa Roho wake yeye aliyemfufua Yesu katika wafu anakaa ndani yenu, yeye aliyemfufua Kristo Yesu katika wafu ataihuisha na miili yenu iliyo katika hali ya kufa kwa Roho wake anayekaa ndani yenu. Naam, huo ni mwanzo wa Warumi.
8. Mpendwa, hapa kuna ukweli mkali, na sisemi kwa ukali, lakini kukuambia ukweli. Watu wanaotawaliwa na miili yao na kupenda vitu vya mwili ndio wafu walio hai. Maisha yao ni tupu na pia wanaelekea hukumu ya milele kutoka kwa Mungu. Lakini watu wanaotawaliwa na Roho, ambao wanaopenda mambo ya Roho wa Mungu, wao ni walio hai waliokombolewa na wanaelekea uzima wa milele pamoja na Kristo. Wasioamini, kama Paulo anaandika hapa vizuri, wao ni adui kwa Mungu. Ukweli ni kwamba hawamtaki Mungu. Janga ni kwamba siku moja Mungu atawapa matakwa yao. Lakini wakati huo huo watagundua kupitia maisha yao kwamba kila kitu walichoamini ambacho kiliwapeleka mbali na Mungu kilikuwa ni udanganyifu. Hiyo ilikuwa ni ahadi tupu ambayo haiwezi kamwe kuwatimizia, isingeweza kamwe kuwapa uzima na amani. Paulo anasema uzima na amani vije kupitia Roho Mtakatifu. Nimesoma hadithi ya kusikitisha ya Sir Arthur Keith. Alikuwa mmoja wa wataalamu wakubwa wa anatomia wa karne ya 20. Akiwa kijana alihudhuria mikutano ya uinjilisti huko Edinburgh, na huo ulikuwa wakati ambapo wanafunzi wengi walikuwa wanamkabidhi maisha yao Yesu Kristo. Yeye mwenyewe mara nyingi alihisi, kama alivyoandika baadaye, yuko karibu kubadilika, lakini aliupinga Injili. Alikataa Injili kwa sababu aliamini kwamba simulizi la uumbaji katika Biblia lilikuwa basi ni hadithi tu na Biblia yote ilikuwa imebuniwa na wanadamu. Katika miaka ya mwanzo ya kazi yake, mwaka 1908, mifupa kadhaa ikiwemo taya na meno iligunduliwa ikiwa imezikwa kwenye shimo la changarawe takriban maili 40 kutoka katikati ya jiji la London. Keith alivutiwa sana na ugunduzi huo ambao ulitangazwa kwenye chama cha jiolojia cha London. Ilitangazwa kuwa ndiyo kiungo kilichopotea cha mageuzi kati ya nyani na binadamu. Kwa kweli waliipa jina la utani kiungo hicho kinachodaiwa kuwa Piltdown Man. Idadi kubwa ya wanasayansi wa paleoanthropolojia duniani kote walishangilia ugunduzi huu mkubwa wa babu yetu wa kibinadamu. Basi Piltdown Man ikawa ni kitu kilichomvutia sana Sir Arthur Keith. Kwake yeye, mifupa hiyo ilithibitisha mageuzi. Alikuwa anaamini kwamba huo ndio kiungo kilichopotea. Keith aliandika zaidi kuhusu Piltdown Man kuliko mtu mwingine yeyote. Kitabu chake kilichouzwa sana na maarufu zaidi, kilichoitwa The Antiquity of Man, kilijikita kwenye masalia ya Piltdown. Basi takriban miaka 40 baadaye, mwaka 1953, sayansi ilifika hatua ya kuthibitisha uvumi na makumbusho ya Uingereza ilitangaza kwamba Piltdown Man ilikuwa udanganyifu. Taya hiyo haikuwa na umri mkubwa kuliko mwaka ilipopatikana. Mtu fulani alikuwa ametibu mifupa hiyo kwa chumvi za chuma ili ionekane kama ya zamani. Alama za mikwaruzo ambazo hazikuonekana kwa macho zilithibitisha kwamba meno makali yalikuwa yamechongwa kwa lima. Sir Arthur Keith alikuwa na umri wa miaka 86 habari zilipotoka kwamba mifupa ya visukuku aliyoiamini na kuandika kuihusu kwa miaka 40 basi ilikuwa ni utapeli. Mifupa aliyodhani inathibitisha kwamba uumbaji ni hadithi ilikuwa ni udanganyifu. Maandishi yake, kazi yake yote ya maisha ilikuwa imejengwa juu ya hadithi. Unaweza kufikiria kutumia maisha yako yote ukiamini kitu kisicho sahihi? Kidogo zaidi ya mwaka mmoja kabla ya msomi huyu aliyeheshimika kufa, alitambua kwamba alikuwa amedanganywa. Swali muhimu zaidi kwako leo ni hili: unaamini nini leo? Unaishi nini leo? Unamwamini nani leo? Siwezi kuwazia Sir Arthur Keith alivyokatishwa tamaa na kuwa na wasiwasi miezi kadhaa kabla ya kifo chake. Ninamfikiria mtu mwingine ambaye nilijua kibinafsi kwa njia tofauti, amani na ujasiri aliokuwa nao alipokuwa akikabili kifo fulani.
Alikuwa na saa chache tu kabla ya kufa niliposimama katika chumba chake cha hospitali na nilikuwa nikijizuia machozi yangu mwenyewe, nikiwa siwezi hata kuzungumza. Mke wake alikuwa pembeni ya kitanda chake akimwimbia kimya kimya baadhi ya nyimbo kuu za imani na kumsomea Biblia alipokuwa akipoteza na kurudia fahamu. Alikuwa na umri sawa na mimi na wakati huo tulikuwa kwenye miaka yetu ya 40 mapema. Nilipokuwa nikijiandaa kwenda, nikijua labda sitamwona tena upande huu wa mbinguni, niliinama juu ya kitanda bila kudhani kwamba angeweza hata kunisikia, na nikasema, nitakuona baadaye. Akatabasamu. Na sitasahau kamwe, alinong'ona kwa ujasiri, ndiyo, utafanya. Naam, Biblia inaahidi katika Warumi saa 8:11. Ngoja nisome tena. Yeye aliyemfufua Kristo Yesu kutoka kwa wafu atawapa pia uzima miili yenu inayokufa kwa njia ya Roho wake akae ndani yenu. Basi mshukuru Mungu kwa rafiki yako akae ndani yako, huyo rafiki wa kiungu, Roho wa Mungu. Yeye ndiye rafiki wako anayetoa uhai, anayekuongoza katika maisha na mwaminifu milele. Na wapendwa, nataka msikie kile Mungu anachowaambia leo kupitia kifungu hiki. Kama Roho Mtakatifu ni rafiki yako, mtakuwa marafiki milele. Naam, hata wakati ujao wapendwa, neema ya Bwana Yesu Kristo na upendo wa Mungu na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae nanyi nyote. Amina.